Mjadala wa eneo lile la pale Kawe kugeuzwa kuwa kanisa, eneo lile la kiwanda cha nyama kugeuzwa kuwa kanisa la dhehebu moja, kwangu mimi lile linahitaji mjadala mkubwa zaidi, kwa sababu nadhani ninafahamu pia historia ndogo ya kilichokuwa pale baada ya kiwanda chetu cha nyama kushindikana, alafu baadaye madhehebu mengine yamekuwa yakifanya ibada pale katika nyakati tofauti. Sasa lakini nilichogundua ni kwamba ukikosana na serikali inakuondoa pale. Sasa hiyo sidhani kama ndio na unakosana na serikali kwa sababu kama ukubaliani na inayotaka wewe, mimi nadhani si jambo sahihi kwamba serikali inaweka masharti kishakupa eneo kwa ajili ya huduma. Mimi nadhani kinachopaswa kuangaliwa, je, unakwenda kinyume na sheria, sio unakwenda kinyume na mtu mmoja mmoja katika serikali. Mimi ndio comment ninayoweza kutoa. Asante sana.
Moderator, kama utaniruhusu, kuna article hapa ninayo mbele yangu ya kutoka Citizen ya Kenya inazungumzia issue ya Ruto. Naweza nikapitia kama utaniruhusu, if not tuendelee na mambo mengine.
Yeah, endelea please.
Okay, hii article imechapishwa jana kwenye gazeti la Citizen Digital. Inasema, title yake inasema "State House Church Row, Muslims ask President Ruto to also build a mosque." Inasema Muslim religious leaders in Mombasa are now urging President William Ruto to build a mosque within the State House, following his recent admission that a church has been constructed on the ground. Wanaendelea, the leaders argue that State House is a national symbol meant to represent and unite all Kenyans. And as a faith community, Muslims deserve equal recognition, including a place of worship. Wanaendelea, nasi pia tunaomba sauti yetu isikike because State House is a place which should consider people from all religions. Vile linapopatikana jingo au jengo la Wakristo, nasi pia tunaomba lipatikane jengo la Waislamu, ili tukiwa huko nasi tupate sehemu ya kuswali, said Sheikh Abu Qatada, the chairperson of the Pwani Patriotic Religious Leaders. Wanaendelea. They made the call while protesting a High Court ruling. Hii mambo inahusu something else, mambo ya High Court ruling against them. Alafu inaendelea. This comes a day after President confessed to building a church at State House grounds. These sentiments have since caused all manner of online commotion as Kenyans blast him for the exercise they are termed not only unconstitutional, but also unnecessary. It all started after the Nation newspaper revealed that Ruto was in the process of constructing a Kenyan shilling 1.2 billion megachurch at State House, a startling undertaking that is expected to have a seating capacity of 8,000 people. After attracting criticism, the president admitted to the religious project, saying that he was not apologetic for building the Lord's house, while at the same time likening his detractors to Satan. Sasa the danger ndio inaanza hapa. Wewe unajenga kanisa lako ya branch yako wewe ya evangelicals au evangelicals, haya sawa. Next watakuja Waislamu, next watakuja Buddhists, next watakuja Hindus, next watakuja Sikhs, next watakuja Wabahai, next watakuja traditional believers. Mnaona the kind of mess this kind of thing inasababisha, kwa sababu ukikataa kujenga sehemu nyingine za ibada inaonekana una prefer certain imani, which is wrong kwenye constitution, kwenye secular governments. Shida ndio iko hapo, lakini watu wengi wetu dini makes us blind, we don't see this.
Ila Panyari, Panyari, hivi ni kwamba watu hawaoni kabisa, yani ili kwamba ni tatizo au wanaamua? Mimi nashindwa kuelewa. Mbongo, hebu nisaidie, hamuoni kabisa kwamba kuna tatizo? Yani from the bottom of your heart huoni shida au mnaamua tu kwamba kutokuona? Yani huoni kabisa, ukikaa kabisa ukitumia akili huoni kabisa kwamba hili ni tatizo?
Yu, naona shida, lakini pia ninaona suluhisho na ninaona kwa nini wanafanya hivyo. Sasa Nafikiri mimi na wewe tunapishana kwamba ile kwa nini wanafanya hivyo, hata kama kuna shida hutaki kuiaddress, wanataka tu kuiona shida na shida isimame.